Kwa mhudumu wa benki na sasa ni mfugaji wa ndege wa rangi za kuvutia. Ungedhani ni biashara ya pata potea, lakini Peter Kinyua kutoka eneo la Runyenjes, kaunti ya Embu, anavuna vinono akizoa faida ya shilingi 100,000 kila mwezi kutokana na ufugaji wa ndege wa rangi ya mseto.
Kinyua mwenye umri wa miaka 35 na baba ya wavulana wawili anasema aliwekeza pesa alizoweka kama akiba kwa kupunguziwa ushuru wakati wa janga la COVID-19 humu nchini, na kisha akaongeza pesa hizo kwa zile alizookoa kwa kutolipa karo kupata mtaji wa kuanzisha biashara ya ufugaji ndege.
Nilikuwa nafanya kazi katika banki moja huku Kenya, na wakati corona ilikuja, mnakumbuka kwamba tuliambiwa lazima tupunguze idadi ya wafanyikazi kwa sababu ya congestion. Kwa hivyo mi nilikuwa katika department ya field ambao sana sana tulikuwa tunahusika na kukutana na wakulima katika vikundi. Kwa hivyo ikakuwa lazima tufanye kazi kutoka nyumbani. Kitu ya kwanza hiyo ilinipatia muda, enough time ya kufanya kazi yangu.
Kinyua anasema aliwekeza mtaji wa shilingi 20,000 ambapo alitumia 5,000 kununua ndege wa kwanza na salio lake akatumia kujenga nyumba ya kufugia ndege hao. Alianza kwa kufuga bata wa aina mbalimbali kabla ya kuongeza ndege wengine 36 wa rangi za kutia fora.
Defense ya kwanza katika ukulima ya kuku na magonjwa ya kuku ni usafi. Lazima uhakikishe kwamba kwako kuna usafi. Kusikae wiki mzima kama kujafagiwa, kusikae wiki mzima kama kujapigwa ile dawa ya kuua wadudu, kwa sababu wale kuku wako very sensitive. Ukiwaachilia magonjwa yanawamaliza.
Baadaye Kinyua aligundua kuwa biashara hiyo imenawiri, ndiposa akaamua kugura kazi yake kwenye benki, uamuzi ambao hajutii.
Lakini sasa vile corona ilikuja pia nikapata muda wa kuweza kujaribu mambo mingi. Kitambo sikuwa na muda wa kufanya kazi kama hii, lakini kwa sababu tuliambiwa tufanye kazi kutoka nyumbani, nikakuwa niko na muda, enough time ya kufanya kazi yangu.
Akilinganisha ufugaji kuku na ndege wa rangi mseto, Kinyua anasema gharama ya vyakula ni sawa. Ndege wa rangi ya mseto wananunuliwa kwa bei nzuri na mapato yake yanaridhisha. Kwa mfano, Kinyua huuza bata mmoja kwa shilingi 1500, lakini yule aliyekomaa anauzwa kwa kati ya shilingi 60,000 na 70,000.
Hii ni kazi ambayo inalipa sana kwa sababu hawa ni aina ya ndege, lakini sio kama vile kuku. Ndege mmoja, for example, yule anaitwa ringneck pheasants. Ringneck pheasant one pair itagharimu kutoka 60,000 to 70,000.
100 kila mwezi ya ufugaji ndege hao. La kuzuzua ni kwamba baada ya kuwalisha ndege wake, Kinyua huwaburudisha kwa mziki mororo, kuwatia shime waangue mayai mengi. Yeye ni miongoni mwa wafugaji wachache wa hadhi yake ambao huwasiliana kupitia mitandao ya kijamii kuelimishana jinsi ya kupata masoko mapya kwa ndege wao.
Changamoto ambayo nimepata katika ukulima ya kuku, kitu ya kwanza, hawa si ndege wa kawaida. Sana sana ni ndege ambao walikuwa ni wa msituni, lakini binadamu akaamua watakuwa domesticated. Aina ya kanga ni ndege wa msituni. Kwa hivyo kupata wale ndege, kitu ya kwanza ni bei iko juu.
Dhamira yake kuu ni kutafuta soko la kigeni kwa ndege hao. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini ya Channel 1.